The talent, but including the anointing.
Sifa na utukufu.
But the way you sang it, I'm already a fan.
Here.
And are you guys ready for audition?
Yes.
No, I want to hear again. Are you ready for audition?
Yes.
From the colors of fall to the fragrance of spring,
Imba Diaspora ni mashindano ya gospel ya Waafrika ambao wanaishi hapa Marekani.
every
Ni mashindano ambayo tumeanza, huu ni mwaka tumefanya, huu ni mwaka wa kwanza. Kwa hiyo tunakuwa tunaenda karibu kila state, maybe like 7 8 state, tunafanya audition kutafuta Waafrika wanaoishi Marekani ambao wakifanikiwa kuingia kwenye mashindano, basi kuna semifinals, tunachagua the top 10, alafu tunajiandaa na finals, tunachagua the top 3.
Tazama, wewe ni Bwana.
Mshindi kwa mwaka huu wa kwanza alipata zawadi ambazo unajua kila mwaka itakuwa ni tofauti. Huu ulikuwa ni mwaka wetu wa kwanza. Kwa hiyo mshindi wa kwanza alipewa cash ya 15,000, akapewa gari, na mshindi wa pili akapewa 3,500 dola na vitu vingine vidogo vidogo, plus na mshindi wa tatu alipewa pia dola 1,000.
Lord, there is none like you.
Imba Diaspora.
All of my days I want to
Mimi mwanzoni nilikuwa ninafanya concert. Kwa hiyo nilikuwa naalika baadhi ya waimbaji kutoka nyumbani, labda kina Upendo, Kilairo, Christina Shusho na Masanja. Hao ni watu ambao nilianza nao kufanya nao kazi. Walikuwa wanakuja kila mwaka kusupport. Kwa hiyo nilikuwa tunaalika watu wa kwenye community state ambayo nakaa, kwa hiyo ilikuwa ni local. Mimi naishi North Carolina. Kwa hiyo kila mwaka nilikuwa nafanya hivyo, nawalika tu wa Tanzania, karibu tunafanya concert. Then mwaka mmoja, a year before mwaka jana, walikuja vijana wengi sana, ambao waimbaji na walikuwa so talent kwa kweli. Kwa hiyo yani katika kukaa nika admire ule ujuzi waliokuwa nao, Nikasema lakini kwa nini tusianze kuwatambua ujuzi wao, unaona? Kwa hiyo kutokana na hilo wazo tutaanza kuwatambua na kuwapa zawadi, kuwatambua na kuweza kuwatengenezea platform ya wao, yeah. Imba Diaspora iko chini ya NGO, non-profit organization ambayo ni ya kusapoti watoto wenye autism. Tunawasapoti hapa na tunawasapoti kule nyumbani. Kwa hiyo nina directors ambao wako kule nyumbani, tunachofanya tunaangalia tu the institute kule nyumbani ambazo zinatunza watoto wenye hizi disabilities, tunaenda kuwapelekea mahitaji wanayotaka. Lakini vile vile tuna mpango wa kuwasapoti hawa watoto katika ujuzi wa nyimbo, manake hapa watoto hapa tunawasaidia watoto hawa wenye autism kuendeleza vipaji vyao katika mziki, unaona, kuwa train katika piano, drums. Kwa hiyo vile vitu ambavyo nyumbani vita make sense ndio mpango ambao tunategemea kwamba tutawasupport kule. Na kuhusu kualika some of waimbaji kwa kuja huku na waweze kuwa exposed, definitely ndio tunaendelea kufanya hivyo. Kwa sababu kama mwaka huu mashindano mwaka huu, na hatuangalii tu, sio tu kwamba lazima Tanzania, tunaangalia kama Afrika yote. Kwa hiyo ikifika wakati wa mashindano tunachagua baadhi ya waimbaji nani watakuja kuwakilisha, unaona. Kwa hiyo kuna wanaotoka Tanzania, kuna wanaotoka Africa. This time tulikuwa tuna South Africa, Nigeria and Tanzania.
We give you all the